Wafuasi wangu ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, waliyafanya mafundisho ya Qur'ani tukufu kuwa ni kitu ambacho hakina maana, kuwa ni kitu ambacho hakina thamani. Matokeo yake walihama Qur'ani. Hilo ndio shtaka ambalo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ataliwasilisha siku ya Kiyama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba jamaa zangu wameiacha Qur'ani, kwa maana wameacha mafundisho na maelekezo ya Al-Qur'an Karim. Lakini Qur'ani tunayo katika majumba, tunayo Qur'ani misikitini, Qur'ani tunayo katika magari, tunayo. Mpaka leo Qur'ani inaandikwa mbele ya gari, nyuma ya gari, lakini katika simu tunazo Qur'ani tunayo. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura, kwa maana Qur'ani tunayo, lakini mafundisho yake, maelekezo ya Qur'ani ndio kitu ambacho sisi Waislamu tunatuhumiwa kuyaacha. Hatufuati mafundisho ya Qur'ani. Na hapa ndipo ambapo tunafeli katika maisha ya duniani na maisha ya akhera. Hatuwezi kufaulu, hatuwezi kufanikiwa ikiwa tutaiacha Qur'an, ikiwa tutaacha mafundisho ya Al-Qur'an Karim. Qur'an tunayo, lakini kingine tuna wasomaji mahiri kwa sauti mbalimbali, kwa namna mbalimbali, lakini hicho sicho ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutaka. Alichotutaka pamoja na kufanya hayo yote, alichotutaka Allah Subhanahu wa Ta'ala ni sisi kushikamana na kufuata maelekezo ambayo yako katika Al-Qur'an Karim. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Mtume katika sura Zukhruf nambari 44 mpaka 45 mpaka 44, fastamsik billadhi uhiya ilayka innaka ala siratin mustaqim wa innahu ladhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tusalun. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume, na khitabu linabii khitabu liummati, anapoambiwa Mtume basi wanaambiwa wafuasi wake. Allah anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fastamsik billadhi uhiya ilaika, shikamana na mafunzo ya kile ambacho kinafunuliwa kwako wewe, ambaye Qur'an Karim. Innaka ala siratin mustaqim, ukifanya hivyo, ukishikamana na mafundisho ya Qur'an utakuwa katika njia ya sawa. Kinyume chake ni kwamba usiposhikamana na mafundisho ya Al-Qur'an Karim utakuwa katika njia isiyokuwa ya sawa. Lakini Allah akamwambia innahu la dhikrun lak, hiyo Qur'an ndiyo ukumbusho wako, walikaumika, lakini hiyo Qur'ani ndiyo ukumbusho wa wafuasi wako. Wasawfa tusalu, na siku ya Kiyama wote Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na wafuasi wake mtakuja kuulizwa ni namna gani mlifuata na kutekeleza mafunzo ya Al-Qur'an Karim. Allah Subhanahu wa Ta'ala hatamuuliza mtu wewe ulikuwa taasisi gani. Hayo mambo ya taasisi ni ya kwetu sisi. Allah Subhanahu wa Ta'ala hatamuuliza mtu wewe ulikuwa ni dhehebu gani. Allah Subhanahu wa Ta'ala atatuuliza ni namna gani tumetekeleza na kufuata maelekezo Na mafundisho ya Al-Qur'an Karim. Pamoja na kuwa Qur'an tunayo, lakini tuna Qur'ani ambayo imebakia ni qiraa tu, kisomo tu cha mdomoni, hata moyoni haipo, imebaki kisomo, hakuna matumizi. Hatujaingiza Qur'ani tukufu katika utendaji, na kama tumeingiza katika utendaji, basi itakuwa katika 100% itakuwa ni 5%. Katika hili ni msiba, si kwa mashehe wala si kwa wafuasi, yaani hakuna mwenye nafuu, japo si wote, baadhi ya mashehe na baadhi ya waumini. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema nini kuhusiana na madai kama sisi ambao tunasimama katika hutuba na kuwaamrisha watu? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura Al-Baqara aya nambari 44, atamuruna an-nasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitaba afala ta'qilun. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawauliza wale wafikishaji, mashehe, madai, makhatib. Allah anawaambia atamuruna an-nasa bilbirri wa tansawna anfusakum, hivi nyie mnawaamrisha watu kufanya mema, watansawna anfusakum, lakini mbona mnajisahau ninyi? Mbona hayo mnayowaambia watu mbona hamyafanyi? Wa antum tatluna alkitaba afala taqilun, na ninyi ndio mnaisoma Qur'an, ndio mnayosoma mafundisho ya Qur'an, lakini mnachowaambia ni kingine na mnachokifanya ni kingine. Si wote. Allah akamalizia kwa kusema afala taqilun, kwa maana kisomo kilichobaki, madai wamekuwa ni wengi, wasemaji wamekuwa ni wengi, lakini wanayoyasema ndiyo wanayoyafanya. Wanaoamrisha watu ndio ambao wao wenyewe wanayafanya, wanaowakataza watu ndio ambayo wao wanakatazika. Lakini upande wa pili sasa, kwa wafuasi wanaoambiwa, je, wanasikiliza na kuyafanyia kazi? Masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakisikiliza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, walikuwa wanalia kwa kujua ukweli, walikuwa wanalia kwa madhaifu waliokuwa nayo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika sura Al-Maida 83, wa idha sami'u ila ma unzila wa idha sami'u, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa idha sami'u ma unzila ila rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma 'arafu wa yaquluna rabbana amanna faktubna ma'a shahidin. Masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa idha sami'u ila ma unzila ila rasul, walipokuwa wakisikiliza Qur'ani ikishuka kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu, macho yao yalikuwa yanachuruzika machozi, mimma arafu min al-haq, kwa sababu ya mawaidha, kwa sababu ya aya za Allah subhanahu wa ta'ala zilizokuwa zinateremka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi tunafanyaje tunaposikiliza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala? Sisi tuko kama masahaba, tunalia kwa kujua ukweli, tunalia kwa kujuta pale ambapo tumekosea. Hatuko hivyo. Matokeo yake sisi Makafiri. Upande wa wafuasi wale wanaoambiwa tumeiga makafiri. Sisi tunaposoma Qur'ani leo tunapiga makelele, na desturi hii, utaratibu huu ni wa makafiri. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura Zukhruf 26, waqala alladhina kafaru la tasma'u li hadha alquran walghaw fihi la'allakum taghlibun. Makafiri ilipokuwa ikishuka Qur'ani, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwasomea, wanasemaje? La tasma'u li hadha alquran, msisikilize Qur'ani hii, walghaw fihi, pigeni kelele, la'allakum taghlibun, mkifanya hivyo mtawashinda Waislamu. Desturi hii ya kupiga Qur'an, ya kupiga kelele inaposoma Qur'ani tunayo sisi Waislamu, na sisi tumeitoa wapi? Leo inaposoma Qur'ani, Waislamu ndio watu wa kwanza kupiga makelele, kushangilia. Yaani leo Qur'ani inaposomwa, jinsi watu wanaposhangilia hakuna tofauti na ushangiliaji ambao ikifungwa goli watu wanashangilia. Qur'ani imekuwa hivi mwanzo mwisho, inasoma Qur'ani, watu wanapiga kelele, watu wanashangilia, wengine wanatunza kwa makelele. Utaratibu huu sio utaratibu wa Kiislamu. Kwa hivyo upande wa wafikishaji, baadhi yao wanaofikisha si yale ambayo hawayafanyi yale ambayo wanayafikisha, lakini na wale wanaofikishiwa, wanaosomewa Qur'an, wanaotolewa mawaidha, na wao wamebakia kushangilia na kupiga makelele kiasi ambacho tunakosa rehma za kurehemewa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwani Allah anasema fa idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Inaposoma Qur'ani fastami'u lahu wa ansitu, tulieni, nyamazeni, muisikilize, muizingatie, la'allakum turhamun. Mkifanya hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala atawahurumia. Leo tutazipata vipi rahma za Allah Subhanahu wa Ta'ala ikiwa Qur'ani inasomwa watu wanapiga makelele? Na hili swala limezungumzwa sana, lakini sababu ni hasa ya watu kupiga makelele inaposoma Qur'ani, kushangilia inaposoma Qur'ani. Waqala rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura. Sababu ni moja tu, watu hawana mazingatio na kufuata maelekezo ya Qur'an. Watu wameihama Qur'an, hawana mpango nayo, si kuisoma wala si kuisikiliza. Leo kuna madrasa imefunguliwa hapa, na kila Ijumaa watu wanatangaziwa kwamba jamani, watu wanasoma Qur'an, wanasomesha Qur'ani hapa, naomba kuhudhuria kwa ajili ya kupata mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini watu hawaji. Lakini wale wanaokuja wallahi wanafanya jambo la maana, na wale wanaosomesha Qur'an pia wanafanya jambo la msingi, kwa sababu Qur'an watu wameiacha, watu wameihama. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, afala yatadabbaruna al-Qur'ana am ala qulubin aqfaluha. Hivi hao watu hawaizingatii Qur'an au katika nyoyo zao kuna kufuli? Vipi tutapata rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala kama tutakuwa tumeipuuza Qur'an kiasi hicho? Hata wale wasiokuwa Waislamu wanaona Qur'ani labda ni jambo la kawaida, ni kitu cha kawaida tu. Inaposoma watu wanaweza wakaruka, watu wanaweza wakashangilia, watu wanaweza wakafanya kila ambacho wanaweza kufanya. Hii inaonyesha ni namna gani watu walivyoihama na kuiacha Qur'ani na mafundisho yake. Mwisho Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, Qad ji'naka biayatin min rabbika wassalamu ala man ittaba'a al-huda wa anna al-'adhaba liman kadhaba wa tawalla. Allah subhanahu wa ta'ala anasema qad ji'naka biayatin min rabbika, kila mmoja amefikiwa na mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, kila mmoja amefikiwa na ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala wa Al-Qur'an al-Karim. Kwa hivyo wassalamu ala man ittaba'a al-huda, amani na salama ni kwa yule ambaye atafuata maelekezo na mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala yaliyoko katika Al-Qur'an al-Karim. Wa anna al-'adhaba liman kadhaba wa tawalla, na adhabu kali itampata mtu ambaye atapuuza mafundisho na maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ni Qur'an. Kwa hivyo chagua, unataka amani, fuata maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Uhitaji amani, wama alaina illa albalaghul mubin. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tusiwe ni miongoni mwa watu walioihama Qur'an tukufu. Allah tabaraka wa ta'ala yaqulu wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun. Idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qailin 'alim. Idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaytanir rajim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Atamuruna an-nasa bil-birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitaba afala taqilun. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim. Wa bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum lisa'iril mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi qarraba li hadrati man safahu min ibadihi. Qala Allahu ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim, wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala arba'ati al-khulafa'ir rashidin, khususan minhum bil asl al-ariq amir al-mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amir al-mu'minin sayyidina Umar bin Khattab, amir al-mu'minin sayyidina Uthman bin Affan, amir al-mu'minin sayyidina Ali bin Abi Talib, وبقية العشرة وأزواج النبي المصطفى، وعن أبي حبيبك وصدق الإخلاص وصفا، وعن الأنصار والمهاجرين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم التناد. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، بفضلك يا لطيف. اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، إنك قريب مجيب الدعوات، برحمتك يا من خلقت جميع الأشياء وأمرك بين الكاف والنون. والحمد لله. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.